The Playlist.
E bana Nenga, video zako nyingi sana unapenda kufanyia SA, ukiachana na Raha, ukiachana na Mazoea ambazo zimefanyika local.
Yep.
Kwa nini sana SA?
Script ya hizo videos inakuwaga inatokana na hiyo, lakini kwa mfano kama Sina Jambo ilibidi tu tushoot SA kwa sababu director alikuwa kule, na ilikuwa ni muda wangu wa kushoot hivyo na tusha book, alafu pia nafasi hiyo, unajua saa ingine inaweza mi saa ingine nikishoot SA hainigharimu sana kama ambavyo mtu mwingine, kutokana na tuna watu ambao tuna kama familia kule.
Yeah. Jimmy.
Yeah.
Jimmy.
Jimmy?
Jimmy anaitwa Jimmy Magaya, eh?
Ah, yeah, Magaya, yeah, hao ni kati ya familia yetu, wako wengi sana ambao wako kule na wengine ndugu zetu kabisa, mabrother.
Yeah.
Kwa hiyo huwa wana support na wanapenda kile tunachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu, lakini kingine pia unaona quality ya video ambayo inapatikana pia.
Yeah.
Lakini hapa tunaweza kupata pia quality kama hiyo, inatokana tu na namna ambavyo unaweza kufanya na director na budget yake. Lakini pia upatikanaji wa vitu SA na hapa ni tofauti, upatikanaji kama wa magari ya kushutia na nini.
Okay, sawa.
Mara nyingi hapa vitu muhimu ama vitu vikubwa ambavyo vinahitajika kwenye video, watu ambao wanavimiliki labda mandinga mengi makali, watu ambao wanamiliki sio watu rahisi. Kwa mfano unaweza kukuta gari 10 kali ambazo unataka kwenye video labda anazo Bakhresa, ambao yeye labda mziki kwake yeye anaweza kaona sio au hahitaji gari zake zionekane kwenye video. Kungekuwa labda na agency ambazo unaweza kaenda kama South Africa, unaweza kwenda sehemu ukakodi, sio mpaka umuone mtu binafsi.
Oh, I like that. Sawa. Sasa kuna mmoja kati ya mtu aliwahi kutoa view yake, mtazamo wake kwamba ukitazama hii ina relate view yake na kwenye video yako. Ukitazama video yako ni kwamba mazingira ambayo unayazungumzia kwenye wimbo wa Sina Jambo ni mazingira ambayo umetoka kitaa, umehasa, umekata ringi na nini, upo na wana na nini, lakini unaenda South Africa unashuti sehemu kali, magari nini, sehemu chache sana zinaonyesha vitu fulani loko na nini, uhalisia kama haupatikani hivi ukienda kushutia South Africa na ukaacha sehemu ambayo kino ambayo unaizungumzia, unapata ile picha kamili ya kile ambacho unakisema kwenye mziki wako, kwa especially Sina Jambo au video kama ya Chafu Pozi na nini ambazo kuna vitu ambavyo SA hauwezi kuvipata pale, ile uhalisia unakosekana.
Yeah. Ni nadra sana kukuta video inabeba uhalisia 100%. Yaani hata video za nyimbo zingine za mapenzi za nini, ni nadra kukuta inabeba uhalisia 100% kwa sababu hii ni video visual, sio movie. Umeona? Lakini kitu kingine ni kwamba kwa mfano Sina Jambo na roll na wanangu toka Sina Jambo. Toka Sina Jambo, yani kipindi Sina Jambo na roll na wanangu. Kwa hiyo unaweza kuwaona wana wapo toka Sina Jambo, lakini kuna mandhari zingine tunaziweka kwenye video kwa ajili ya kupendezesha tu, yani ina attract video.
Sio lazima iende na uhalisia.
Yani sio lazima iwe 100%, lazima kuwe na vitu vingine tu ambavyo vya kupendezesha tu kwenye video.
Yeah.
Ndio maana unaona videos nyingi zinafanana theme yani.
Okay, sawa. Swali lingine la kichokozi ni kwamba kwenye video Sina Jambo kuna mavazi fulani hivi ya South Africa umeyavaa yale kama bendera yao, kama rangi yao ya South Africa, ile njano, ile kijani na nini. Swali linakuja ni kwa nini umeamua kuvaa hiyo kama una represent SA, na kwa nini labda usingetumia mavazi ambayo yana represent Bongo?
Kijani na njano ziko kwenye bendera yetu.
Yeah, lakini yale ukiyatazama unaona ni kama SA sana hivi.
Yani so far pale mimi hata sikuwaza kuhusiana na bendera ya nchi yetu, kwa sababu ile ni koti ya Brazil ya Adidas. Ni Adidas, mimi am Adidas fan, napenda Adidas.
Adidas, eh?
Yeah.
Nimeona kepo pia hiyo hapo, black Adidas.
Adidas, yeah, mimi napenda Adidas, kwa hiyo hiyo ni Adidas track, lakini nimevaa tracks nyingi za rangi nyingi tofauti, nilikuwa sijavaa hiyo kijani na njano, ila nilivyoivaa kwenye video nikaona nitaonekana kama Yanga sana, nikavaa na zingine nyekundu na mimi ni Yanga, lakini kupata mashabiki wote kwa pale kuna, unaona kuna Simba.
Yeah. Na wewe ni timu gani? Ukarepresent nyekundu, eh?
Yeah, kuna Simba, yani kuna full ukiona unaona Simba, kuna nyingine ukiona Yanga. Sijaangalia bendera ya nchi.
Yeah.
Yani ile ni kama Simba na Yanga.
I like that. Kile cha kuku mlikitoa wapi? Mmemshikisha yule dogo?
Tulimkuta anacheza na yeah.
Mlimkuta anacheza nayo? Na ni yenyewe original OG.
Mi bwana, mi sijawahi kumiliki bunduki, kwa hiyo sijui. Yani sisi tumemkuta na haongei Kiingereza wala Kiswahili. Kwa hiyo wale jamaa walikuwa wanaongea naye lugha yao na hakutaka, yani yeye alikuwa kila anapoambiwa yeye anakimbia tu. Kwa hiyo akaambiwa apite anipe tano. Yani hatukuspend naye muda kama hata distance hivi. Yeye alikuwa tumempita,
Kwa ile ni random shot, haikupangwa ile.
haikupangwa. Wakati tunaenda kuomba location sehemu hiyo ya kushoot, tukamkuta yule dogo Anakimbia nayo ile, umeona. Jamaa akaongea naye, lakini kila anavyoongea naye yeye asimami, anaendelea kukimbia. Ila alivyokuwa anarudi akaambia basi anipe hata 5.
Iishie hivyo nani.
Yeah, kwa watu kupata muda hata ku nini.
Au kuogopa kile cha kuku mzee. Cha moto kile.
Amen. Wasi wenyewe tulikuwa na ubishani, bali ya kweli au sio? Sasa mimi sina udhaifu sana hivyo vitu.
Okay, sawa. So ngoma tena nyingine ni ngoma gani na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma nyingine ni ya kwake Country Boy, Country Wizzy, Gaddafi One More Time, Turn Up ni kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri na ni benga, yani ni ngoma ambayo ukisikiliza mwenyewe unapata vibe fulani.
Yeah. Yeah.
Sio mchezo. Nimependa alivyobadilika Country Boy, nimependa video yake, kila kitu kiko perfect, amejipanga.
Oh yeah.
Yeah.
The playlist.